China imetangaza kuwa inapiga marufuku bidhaa kutoka kwa kampuni ya Marekani inayotengeneza chipu za kompyuta kwa misingi ya usalama wa taifa. China na Marekani zinahusika katika vita vya kibiashara na uzalishaji mbalimbali. Yusuf Mazimu na maelezo zaidi.
China inasema bidhaa ambazo zinatengenezwa na kampuni kubwa ya Marekani ya Micron Technology ni hatari kwa usalama wa taifa. Mdhibiti wa anga ya mtandao nchini humo ametangaza hatua hiyo siku ya Jumapili kwamba mtengenezaji mkuu wa Marekani wa kadi za kumbukumbu ana athari za usalama wa mtandao. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa China Mao Ning amesema hatua hiyo imechukuliwa kuhusiana na masuala ya usalama bila kutoa maelezo yoyote kwa kina.
的是有关审查是为了防 范产品的网 络安全问题危 害国家关 键信息基础设施的安全，是维 护国家安全的 必要措施，是 维 护国家安全的必要措施。
Ninachotaka kusisitiza ni kwamba mapitio husika ni kuzuia uhalifu wa mtandao wa bidhaa, kuhatarisha usalama wa miundombinu ya muhimu ya habari ya kitaifa na ni hatua muhimu ya kulinda usalama wa taifa.
Tangazo hilo ni mwendelezo wa hivi karibuni wa mzozo kati ya Marekani na China kuhusu teknolojia muhimu kwa uchumi wa duniani kote. Mzozo huo wa muda mrefu umefanya Washington kuweka msururu wa hatua dhidi ya tasnia ya kutengeneza kadi maalum za kumbukumbu na kuwekeza mabilioni ya dola ili kukuza sekta hiyo nchini Marekani.